Well and good ni kuendelea kusapoti vilivyo vya kwetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo basi kila mmoja ataheshimu kile ambacho watu wa kwetu, wasanii wetu watakuwa wako navyo. Of course, mchekeshaji kutokea Kenya, jirani yetu kabisa, ERICK OMONDI amekuja na ujumbe mrefu ambao ameongelea kuhusiana na mastaa ambao wameendelea kuiwakilisha vizuri Afrika, na hapa ndipo ambapo ameweza kumtaja DIAMOND PLATNUMZ, yeye akiwa kama anamfahamu ndiyo msanii pekee ambaye AFRIKA MASHARIKI pengine tuendelee kujivunia kutokana na hatua ambazo ameendelea kuzipiga. Of course, ERICK OMONDI ametumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, "East Africa, Wizkid filled the O2 Arena 3 nights in a row and Chris Brown was present. Burna Boy is winning the Grammy every year. All Kenya is presenting to the African Music Olympics. It is Trio Mio, a 14 years old from two students who has never left Kenya. The only East African musician I acknowledge is DIAMOND PLATNUMZ. Let's give credit where it deserves. Chibu real tries. Sauti Sol are trying but not enough. I said what I said. I'm tired and hungry. Nimeenda kukula." Hiyo ni maelezo ambayo ameandika ERICK OMONDI. Kwa haraka haraka nikikutafsiria hapa ni kwamba ameongelea kuhusiana na Wizkid kujaza O2 Arena ndani ya siku 3 na Chris Brown alikuwepo kwenye show ya Wizkid. Lakini pia ameongelea kuhusiana na Burna Boy kuweza kushinda Grammy kila mwaka, akiwa ni msanii ambaye anaiwakilisha vizuri Nigeria. Lakini pia kwa upande wa Kenya kuwakilishwa kwenye mchezo wa Olimpiki na mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye miaka 14, na lakini pia mwanamuziki pekee yeye ambaye anamfahamu AFRIKA MASHARIKI na anayemkubali ni DIAMOND PLATNUMZ. Na anasema tumpe sifa pale anapostahili kwa sababu Chibu kiuhalisia amejaribu, lakini Sauti Sol pia wamejaribu ila haitoshi. Headline za ERICK OMONDI ni ameendelea kufanya hivyo kwa sababu sio mara ya kwanza. Tunafahamu aliongelea pia kuhusiana na muziki wa mapiano ambao ume take over karibu Afrika nzima kwa sasa hivi, na kwamba watu wanasahau kufanya muziki wa kwao, akiwa ametolea mfano muziki wa Bongo Flava, akiwa anasema ni muziki ambao unaelekea kufa na watu hawafanyi lolote. Embu drop your comment na uniambie hichi ambacho amekiongea ERICK OMONDI kina ukweli kiasi gani, ama wewe unakichukuliaje? Kuna namna ambavyo labda DIAMOND PLATNUMZ ndio msanii ambaye inabidi tuendelee kujivunia naye peke yake, ama kuna wengine ambao inabidi wapewe heshima, ila ndio hivyo tu watu hawataki kuwapa support ya kutosha. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni moja tu, TZ Trends Media.